Ni zao lenu nyinyi. Kwa hiyo inshallah mimi sintakuwa msemaji sana. Mimi Saidi nikwambie karibu, kwa kuwa hujui utakunywa maji wapi, kwa kuwa hujui ukiwa na shida ya kutawadha utapata maji wapi. Hili ndo nikwambie karibu. Lakini katika madarasa hii sikuambii karibu kwa kuwa wewe ndo mlezi mkubwa wa madarasa hii. Na moja kwa moja sisi tutamka kwamba iwe ni ada kila mwaka uje utukague. Kila mwaka. Hili ombi waliomba wazee wa Mwaikisebe nilifikisha kwako wewe. Kwa hiyo baada ya kuyasema haya, mimi nina kiongozi wangu ambaye ni mtoto, ni mdogo wake wa Sheikh Ramadhani Sungu. Yeye ndo nimpe nafasi zeni akukaribishe utoe khutba ma badalaka kile kitakachokuhudhurikia, kwa sababu hapa ni kwako. Baada ya hili, kina mama wote waliohadhiri hapa, wengine ni wagonjwa, wengine wana dhiki mbalimbali, wana imani kubwa kupitia maombi yako dhiki zao zinaondoka inshallah kwa baraka zenu. Na wengi wametoa shuhuda kutokana na haya inshallah. Ya hayo msongoli.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Said Jafar, mimi kwa kuwa tunafukuzana na muda, wewe ni mgeni Mwaikisebe, lakini kwa hili ulokuja nalo wewe sio mgeni. Wewe ni mgeni Mwaikisebe, lakini kwa hili lilokuleta huku wewe sio mgeni, ila sisi ni wageni kwenye hilo. Tunaomba uwe mwenyeji wetu, kwa sababu ni kwa ajili ya dini yake Mola Rahmani, mkatoweka mijini vijijini mkaingia. Wallahi mimi naapa pepo haitawakwepa, mtaingizwa kwa pupa tena bighairi hisabi. Mimi Sheikh Said Sharif, wallahi mimi bahati nzuri nimefika huko kwenu. Wangekuwa ni watu wengine tuseme kuna vitu mnafuata, lakini mpaka tunajiuliza, ndio maana tunashangaa. Ni kazi ya babu yenu, umeishika kazi ya babu yenu na kazi ya baba yenu, na leo ni wewe, kama walivyokuomba wazee. Ni masharifu. Hii ni madrasa Ali Badawy na hii ni masjidi Ali Badawy. Hapa ni kwa babu yenu, kama tulivyosema, kwa hapa hatuwezi kuwakaribisha. Wewe ndo mwenyeji wetu na utukaribishe, na niseme karibu sana Shekhe Wakata, takuwa bakhili wa fadhila, kwa sababu ni wageni wa kidini na wewe ndio umeshikilia dini kwenye kata yetu. Naomba kwa niaba yangu umkaribishe wewe, sisi kumkaribisha hatuna nafasi. Karibu Sheikh Wakata, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah sisi ndimi za kusema mbele za hawa kwa mtihani, lakini kwa sababu tu kwamba basi ile kusema karibu, basi tusema karibu, na inshallah kwa muda huu basi inshallah tupate neno kutoka kwa Alhabibi inshallah taala. Barakallahu fik.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunazungumza haya na Mwenyezi Mungu, wallahu ala ma naqulu shahid. Kwa kuwa watu wa Mwaikisebe mnatupenda sana, hata mkahudhuria namna mnavyohudhuria wanaume na wanawake na furaha na mahaba, basi inasadikisha mnatupenda sana na sisi tunawapenda.
Kama anavyosema Sheikh Abubakar, kwa kuwa sisi ukitupenda sisi ukupenda mara mbili, na ukituchukia ukutuchukia mara mbili sisi pia. Haya ni mahaba makubwa, na kufika katika markaz ya Habib Ali Badawi inaongozwa na Sheikh Abbas bin Musa akiongozwa na ndugu yake Sheikh Ramadhani Msongole pamoja na shekhe wetu wa kata ambaye ni Sheikh Hamis. Hii ni fakhri kubwa kufika sehemu kama hii, ni furaha. Siku ile tulikuja tukaona labda watu wamehudhuria kwa harusi, alhamdulillah, lakini leo wamehudhuria kwa mahaba. Itosheke kwa kuwa hamkwenda shamba, hamkwenda shamba la duniani, lakini mmekwenda shamba la akhira. Shamba la duniani mkwenda, lakini akhira mmekwenda. Make mmetuma hiyo kasbu Mwaikisabe, tuko pale pale. Hamkwenda kutuma ya duniani, mmekuja kutuma ya akhira. Maana ndio mahaba yetu. Mahaba yetu si mahaba ya siasa wala ya hela, ni mahaba ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Ni mahaba ambao yananufaisha duniani na akhira. Kwa hiyo tuwashukuru sana, na tumepata tarehe kwa kuwa ami yetu Said Ali Tini ndio mtu wa kwanza alokuja na akaomba dua, na hii ndio bahati yenu. Kwa hakika mna bahati kubwa watu wa Kondoa, tukisema kizamani kama alivyosema Sheikh Bakr Chemba Kondoa. Wana mahaba makubwa ya kuwapenda Ahlul Bait, na Ahlul Bait wana mahaba makubwa kuwapenda wao. Ndio utaona Ahlul Bait wengi wa kutoka Lamu, Mambrui, wapi huja Kondoa zaidi kushinda kwingine, kwa sababu ile mahaba ambayo kwamba mlokuwa nao. Na Mwenyezi Mungu awazidishie mahaba nyinyi na atuzidishie sisi mahaba, na mahaba yetu yadumu mpaka siku ya Kiyama. Na katika mahaba ya kupenda Ahlul Bait ni katika mahaba ya kumpenda Mtume. Mtu yote akipenda Ahlul Bait basi wampenda Mtume, na akichukia Ahlul Bait amchukia Mtume. Mtu yote akiyapenda maswahaba wampenda Mtume, na akiachukia maswahaba anamchukia Mtume. Na mtu yote akiyapenda wake za Mtume anampenda Mtume, na akiwachukia wake za Mtume basi anamchukia Mtume, kwa sababu ukiwaudhi wake za Mtume umewaudhi Mtume Muhammad. Innal ladhina yudhuna almu'minina walmu'minat, bali walioudhi waumini. Aya hii imeshuka kwa sababu ya Sayyidatuna Aisha, na Sayyidatuna Aisha ni mke wa Mtume. Bali ile mahaba ya kupenda wake za Mtume mpaka Mungu akawapa daraja akasema, wa azwajuhu ummahatuhum, wa azwajuhu, wake za Mtume, ummahatuhum ni mamama zao. Wake za Mtume ni mamama zetu, kwa heshima, kwa cheo, kwa daraja, sio kwa nasaba wala sio kwa kurithi. Heshima na daraja. Na kuoa, kwa kuwa mtu haruhusiwi kuoa wake za Mtume, wala tankihu azwajahu abad, yani haifai kuoa wake za Mtume. Yani wake za Mtume wana heshima, ni mamama zetu. Wake za Mtume yataka tuwaheshimu, na katika wake za Mtume basi mke wa kwanza ambaye ni huyu mulotoa kasda yake, Rabbi salak bihurma Sayyidatuna Khadija zawjati al-Mustafa ajilana bilfarija. Tukizungumza kule, tulizungumza mambo yanayowahusu wanaume. Kule tulikuwa na darasa la alkasb, kutuma upande wa wanaume, lakini katika kule kutuma pia kuna kutuma mahaba. Mahaba pia yataka yatumwe, yani tuchume mahaba. Je, tutachuma vipi mahaba? Kule kutembeleana ndio kuchuma mahaba. Kule kutembeana ni kutuma mahaba, ni kuchuma mahaba. Na mahaba watu wakitembeleana ndiyo mahaba huzidi. Ndio Mwenyezi Mungu katika Hadithul Qudsi akisemaje? Wajabat mahabbati lilmutahabina fiya walmutabadhilina fiya walmutazawirina fiya. Wajabat mahabbati, imepasa mahaba yangu kwa nani? Lilmutahabina fiya, wale wenye kupendana kwa sababu yangu mimi.
Walmutabadhilina fia, na wale wenye kutoa kwa sababu yangu. Walmutazawirina fia, na wale ambao kwamba wenye kutembeleana na kuzuriana na kuendeana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Sasa mahaba, tumwangalie Bwana Muhammad katika watu ambaye alokuwa akiwapenda. Mtume katika wake zake alikuwa akiwapenda wote, lakini Sayyidatuna Khadija alikuwa akimpenda zaidi kushinda wanawake wengine. Ilipotoka dore Sayyidatuna Khadija akawa ni Sayyidatuna Aisha, Mtume akawa ampenda zaidi. Wakati mmoja Mtume aliulizwa, man ahabbu nasi ilaik, wampenda nani katika watu? Akasema Aisha. Jamaa akamwambia wanawake, wa mina rijali, wanaume? Akasema ni Abu Bakr. Abu Bakr ni babake nani? Aisha. Kwa Aisha yeye na babake ni kaka wapenzi wa Mtume. Kisha akasema Umar, kisha akasema wengine Uthmani. Lakini turudi nyuma kwa Khadija. Mtume alikuwa ana mahaba makubwa sana ya Khadija toka uhai wake na mpaka kufa kwake. Mpaka Khadija amekufa na Mtume wampenda. Na sisi wanaume hata wake zetu wakifa ile mahaba yako vile vile. Sio mke wako amekufa kisha kumzika na mahaba pia umeazika. Ukumbuke ile ihsani na ile fadhila, uwe kama Bwana Muhammad. Mtume hakumsahau Khadija katika umri wake wote. Khadija shakufa, lakini mahaba yake, mapenzi kwa Mtume alikuwa nayo. Je, alikuwa na mapenzi gani? Alisema kwa mimi huyu Khadija kumpenda, inni ruziqtu hubbaha, inni ruziqtu hubbaha, mimi nimepewa riski. Tulisema kule kuondoa masala riski, na wako hapa watu wa riski, wapenda riski. Kwa sema inni, hakika yangu mimi Mtume, ruziktu, nimeruzukiwa, hubbaha, kumpenda Khadija. Kwa hiyo yale mahaba, ukipendwa ni riski. Ukijalia Mungu ajalie watu akakupenda ni riski, lakini riski yenyewe ina balaa. Mwangalie Yusuf, mitihani yote imepata kwa sababu gani? Yusuf alikuwa na hela, Yusuf alikuwa na ilmu, Yusuf alikuwa na nguvu, Yusuf alikuwa na kitu gani? Yusuf alikuwa na cheo? Hana cheo, hana hela, hana nguvu, hana elimu, lakini kwa sababu wapendwa. Kosa kubwa alilofanya Yusuf ni kupendwa na baba yake. Sasa kwa baba tu akikupenda balaa, je, ukipendwa na watu wote wasiokuwa baba pia akipenda, bila shaka balaa itakuwa kubwa zaidi. Tena angalia walomchukia ndugu zake. Sasa ikiwa ndugu yako akuchukia, ukipendwa, je, sio kwa ndugu yako? Lazima tuone mafumu muwafaka, mafumu mukhalafa, Kwa hiyo sio kwa ndugu yako atakuwa zaidi. La Yusufu, tena lam taukidio, maka wallahi la Yusufu, si basi utosha Yusuf wa akhu, na ndugu yake pia, ahabu ila abina. Tena kusema ahabani, ahabu yani ule, kama kwamba wao wameona yule Yusuf kupendwa imesababisha na ndugu yake yule Binyamin naye apendwe. Ahabu ila abina, apendwa zaidi kwa baba yetu, sio ila abi, yani baba yetu yampenda Yusuf na ndugu yake, minna, kushinda sisi. Inna lanaraha fi dhalali, tumeona baba yetu kidogo hapa amekosea kumpenda Yusuf. Hasa tufanyaje? La kufanya ni kumtenga Yusuf na baba yetu. Kisha kumtenga basi tutapenda sisi. Na ndio wale watu wanaona aona fulani akichukiwa atapendwa yeye, kumbe sivyo. Hicho kipimo ambao kwamba kisiokuwa na mezani. Mungu hajaweka hilo kwa watu wakimchukia fulani ndio atakupenda wewe, hakuna. Hata ukamuondosha duniani akafa, hupendi, hupendi tu. Kama ninavyosema, wewe ni wewe, utabakia kuwa ni wewe, na mimi ni mimi, nitabakia kuwa mimi. Mimi siwezi kuwa wewe na wewe huwezi kuwa mimi. Mmenielewa? Wewe ni wewe na utabakia kuwa wewe, na mimi ni mimi, nitabakia kuwa mimi. Wewe huwezi kuwa mimi na mimi siwezi kuwa wewe.
Kama mfano mdogo usema Sheikh akata simtaki, basi ndio utapawe, hupawi. Hata kaondoka, hata kaondosha, hupawi, hupawi tu. Hukuandikiwa kupewa, utapewa vipi wewe? Mungu hajaweka kipimo hicho. Hicho kipimo cha bila cha shetani hicho. Kwa fulani ikikosekana atakuwa mimi. Akikosekana yeye amekosekana, na wewe utabakia pale pale ulipokuweko. Wewe huyu yeye na yeye hai wewe. Hilo nataka tuelewe. Sasa Khadija, Mtume akasema inni ruziktu hubba, mimi nimeruzukiwa kumpenda Khadija. Hebu swala moja tuulize, je, aloanza kumpenda mwenzake nani? Ni Khadija ama ni Mtume? Naweza kunyibisha? Nani? Khadija. Kwa hivyo Khadija ndio aloanzisha, alofungua babul mahabba, mlango wa mahaba. Yaani yeye alimpenda Mtume na Mtume ndio akampenda yeye, na ndio kawaida. Kawaida mwanzo penda, kisha ndio utapendwa. Ukipenda, laysa shanu an tuhibba, inma shanu an tuhabba. Jambo si kupenda, jambo ni kupendwa. Na kupenda, weza kupenda, weza kumpenda yote. Lakini je, swala ule umpendaye na yeye akupenda? Ule shairi mmoja asema kullun yadai ala hubbi Layla fa Layla tuqiru bidhaka. Kila mtu anasema nampenda Leila. Mwamjua Leila? Leila ni mwanamke. Kila mimi nampenda Leila. Sasa swala ambayo nukta muhimu niyo, je, huyu Leila naye akupenda? Ikiwa akupenda basi umebahatika. Lakini kama hakupendi basi hapo uko katika taabu, katika shida. Sasa Khadija amempenda Mtume na Mtume ndio akampenda. Na ndio hata Mwenyezi Mungu utasemaje? Utaona fasawfa yati lahu biqaumi yuhibbuhum wa yuhibbuna. Angalia yuhibbuhum mwanzo nani? Mungu awapenda wao. Mungu alipowapenda wao wayuhibbunahu, na wao mpenda Mungu. Kwa mwanzo mimi nimewapenda nyinyi, kisha nyinyi ndio mkanipenda mimi. Ndio yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Kwa mtu jambo ni kupendwa, lakini sio kupenda. Lakini ule unampenda na yeye pia hurudi akakupenda. Licha ya binadamu, hata hayawani. Wewe ukaa na paka, ukaa na mbwa, ukampenda ule hayawani, ule mbwa na paka, pia naye atakupenda. Ama sivyo? Hamjaona ile anafuga mbwa na paka? Paka akikuona akijua wampenda, utaona anafanya nini? Ukifika tu pale anakuja, anakuingia kwa huku, anatoka kwa huku, Ndivyo sivyo jamaa? Anainua mkia, hajui akae, hajui alale. Yaani yote anafanya wewe kukuzisha kupenda. Lakini kama hakupendi atakukimbia, atakunyukia. Mnyao sio? Paka mnaita mnyao, Ndio mnyao. Ule mbwa pia akikupenda, mbwa licha ya binadamu, mbwa akikupenda pia ukudhihirisha mahaba. Ukiingia tu pale kwenye mlango, basi utaona mbwa akufuata. Tena kufuata vizuri, akufuata nyuma, na huku mkia anachezesha, anapeleka huku na huku. Wajua yule mkia anazungumza, karibu bwana nyumbani, Ule mkia ni mazungumzo, anakukaribisha, ingia hapa nini, Mpaka ufike mlangoni. Tena na heshima, hata ingia ndani, kwa mlangoni atangojea pale nje. Lakini mbwa akikuchukia wewe, ukifika pale atakurukia, so hakupendi Sheikh. Tena sio kivaa nguo chafu ndo kabisa hakupendi. Kwa kivaa nguo mzuri kidogo. Sasa ikiwa mbwa na mnyao anakupenda ukiwapenda, hawa ni hayawani. Je, binadamu? Ndio yule mmoja akasema rufi alkalbu bihubbi ashabil kaf kaifa yashka man ahabba nabii. Asema kuna mbwa ashabil kafi aliinuliwa kwa sababu ya kuwapenda watu wa Kafi. Je, mwenye kumpenda mtumi? Ikiwa mbwa amepata daraja katika Qur'an, twamsoma tukitaka tusitake, twasoma tu. Tena wataja mudhafu ile wakalbuhum, wakalbuhum. Ingekuwa Mungu aseme walkalbu, Sayaquluna thalathatu rabihum alkalbu bas, wa yaquluna khamsatu sadis alkalbu rama, lakini rabihum wanne wao mudhafu ilayhi nani? Kalbuhum. Ile he ingekuwa tosha, ilikuwa inaja tena he ya pili, lakini ile kalbuhum Yani mbwa wao, mbwa anayesokuwa na thamani, kwa mahaba ya kuwapenda watu wema ameinuliwa. Tena unazo habari kwa mbwa ataingia peponi kwa kuwapenda ashabil kahfi. Je, sisi wenye kumpenda mtume tutaingia wapi? Tumswalieni mtume. Mbwa haswali, mbwa hamswali mtume, mbwa hafanyi lolote. Huyo mbwa kufanya yale mahaba tu yamemtia peponi. Je, wewe umpenda mtume ukamswalia mtume ukamsifu mtume ukatoka sababu ya mtume, tumswalieni mtume. Ukamheshimu mtume, ukana mahaba ya mtume, utakuwa hali gani? Bila shaka wewe utakuwa zaidi, kwa sababu yale mahaba ndio kitu kikubwa sana. Muangalie Sayyidatina Khadija. Sayyidatina Khadija jua hajaswali. Sayyidatina Khadija kuswali ya dhuhuri, kuswali asubuhi, wala aliswali asubuhi raka mbili, jioni raka mbili. Hakuswali swala tano Sayyidatina Khadija. Sayyidatina Khadija hakufunga mwezi wa Ramadhani, hata Ramadhani moja afunga, ilikuwa haijafaradhiwa, na swala pia haijafaradhiwa, lakini imempa daraja ya kupendwa na Mwenyezi Mungu na mtume, kwa sababu ampenda Mtume Muhammad. Na ukimpenda mtume ndio umempenda Mungu, na ukimchukia mtume umemchukia Mungu. Angalia, wakati mmoja Sayyidatina Khadija ampelekea chakula mtume, amebeba katika sahani. Sayyidina Jibrili amjilia mtume, amwambia Khadija atakuja na atakuja na chakula, akija mpe salamu. Khadija mwambia asalimiwa na Mungu, na mimi pia namsalimia. Yani mtu asalimiwe na Mungu. Angalia cheo, wewe mwambie rais akusalimu, utasikia raha namna gani? Utafanya kusikia rais Mama Samia, lakini kweli utashtuka. Je, mwambie Mungu mwenyewe, Mungu akusalimia. Aambia mwambie rabbuki yuqri'uki salam wa Jibrilu yuqri'uki salam. Akamwambia na Jibrili baada ya salamu waambiwa pa bishara, una jumba peponi, baitun min qasab la dhika fi wala nasab, jumba ambao kwamba zile ziguzo zake ni dhahabu. Una jumba kubwa wewe Khadija, tena jumba lenyewe hakuna makelele, hakuna fujo, utakuwa makini wewe. Alipopeleka salamu hizo, Mtume alipomwambia Sayyidina Khadija, Mwenyezi Mungu akusalimu, Jibril akusalimu, na mimi akasema, na mimi namrudishia salamu Mwenyezi Mungu, Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam. Akarudisha salamu. Kwa hiyo Khadija akapata bishara ya pepo na akapata bishara ya jumba kwa sababu ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paka Mtume, paka Khadija amekufa na Mtume bado amtaja Khadija, Khadija, Khadija. Paka Sayyidat Aisha, ambaye Sayyidat Aisha kwa ni mke mwenye wivu sana, kwa sababu kwa ni mke mdogo, basi akasema paka sikia uchungu sana. Nikamwambia Mtume, Sayyidat Aisha sema mimi sijaingia na wivu na uchungu kama alivyokuwa na wivu wa Sayyidat Khadija, tena sijamuona na amekufa. Yani ana wivu wa maiti. Angalia wanawake mna balaa, mtu ashakufa mna wivu naye. Alokufa mna wivu naye, alokuwa hai takuwa tuko darasa ile. Aisha ana wivu ya Khadija, amefanya nini? Ashakufa, ashazikwa kitambo, karibu miaka 10. Ana wivu naye. Je, wewe ukiwa na Khadija alikuwa hai utakuwa wivu mara mbili, eh? Utakuwa wivu mara mbili. Lakini ndio kawaida, ndio Mungu amewaandikia wanawake, inna Allah kataba alghirata ala nisa. Mungu ameandikia wivu kwa wanawake, na mwanamke mke kama hana wivu hakupendi. Mesikia wanaume? Wakiwa hawana wivu nanyi wapendi, lakini wivu msizidisheni jamaa, msifanye wivu paka imekuwa mwanamume hana nafasi tena. Maana ni balaa. Wajua mwanamke akikupenda sana ni balaa, na akikuchukia sana pia ni balaa. Sababu akikupenda sana atakusumbua sana. Kila kikupenda, wewe angalia wenye simu tu, mwanamke akikupenda kila saa tu message kila saa, jamaa niko kazini mimi. Lakini ndio mahaba yake haya. Mara flash tu basi, aone tu ile jina lako umetoka habibi basi, kisha kata. Si habibi wewe.
Kwa hiyo ile habibi, ile mapenzi. Kwa hivyo akikupenda huwa ni balaa na akichukia huwa ni balua. Akikupenda, wajua mwanamke akikupenda huwa ni kama ule tausi. Hata kule kukuitikia atakuitikia kimahaba. Hata kila akija kwako atakuja kimahaba. Hata kikuwekea chakula atakuwekea kimahaba. Hata kikutandikia kitanda atatandikia kimahaba. Hata nguo akivaa kimahaba. Lakini akikuchukia yote ni kinyume chake. Mwanamke akikuchukia kitanda kitotandikwa, ile brashiti la wiki mzima liko pale pale. Hakufukizi udi wala babake udi wala mamake udi. Hakuandali vizuri. Akikupenda hata kukuweka chakula atakuwekea vizuri, ile ugali atakavyokuweka wewe mwenyewe utafikiri keki, kumbe ni ugali. Lakini akiuchukia utaona ule ugali kama uliopiga risasi, umetanuka huku na huku tu. Samahani kwa mama. Ile zombo zenyewe akiziweka ikiwa kupenda utaona zimepangwa vizuri katika meza, kikombe kina kisahani chake hichi. Lakini akichukia utaona kikombe blue, kisahani chekundu. Hichi kwa mageta weka uko cha plastiki haswa, basi unajua hapo wewe kuna ronga hapo. Ukimpigia simu akikupenda, basi ile ringi ya kwanza hata haijafika pili ashashika simu. Ile ukianza tu asemaje mume wangu, basi akupenda. Lakini kuchukia utapiga paka utachoka. Italia simu paka itacheka. Unajua simu iliyoshaacheka. Unajua hashiki sasa sitacheka tu sasa. Tena baadaye kumwambia bwana nimekupigia simu. Ah, sikusikia kwani nimekuwa kiziwi kiduko sikii simu. Simu ina tena kuweka silence itakuwaje kusikia? Simu yalia kisha kusikia kwa yalia. Akikupenda ukiingia nyumbani basi atakupokea mlangoni, kama una mzigo ataingia ndani, na ukitoka atakushindikiza mpaka mlango. Lakini ukiona wewe uko mwanamke uko sungurumu tu, mfungulie baba huko, ametamta baba tu, basi wewe. Na ukitoka kweli, haya basi hatakuangalia, basi akupende wewe. Haya basi utaonana, yani kama msumbua sumbua wewe, utaonana basi tosha, kusumbua tu wewe hapa. Kweli mahaba ndio aliyokuwa nao Sayyidatuna Khadija. Mpaka Sayyidatuna Aisha kama mtume, basi hukuona mke isipokuwa Khadija. Akamwambia sijapata mke kama Khadija. Khadija ameniamini watu waliponikanusha. Sayyidatuna Khadija amenisaidia kwa mali yake. Sayyidatuna Khadija amenisadikisha watu waliponifanya ni mrongo. Kwa hiyo mimi nampenda Khadija, bali mpaka alipokufa akawa anaheshimu marafiki wa Khadija kwa sababu ya Khadija. Wakati mmoja mtume amekaa nyumbani, akaja mwanamke kafiri Yahudi. Alipoingia nyumbani kwa mtume, mtume aliinuka na msare wake akautandika chini, akamwambia kaa hapa. Mwanamke maskini Yahudi. Angalia mtume alivyokuwa taaush, huyu si Muislamu. Sema ha bwana, Uislamu makafiri hakuna, sisi ni binadamu, lazima tuishi kwa amani pamoja, hakuna mambo ya ukabila wala hakuna mambo ya udini. Basi akamtandikia, akaketi yule mwanamke. Kisha alipotoka jamaa akamlaumu mtume, mtume, wewe bwana kizere tu kile cha Kiyahudi kafiri kichafu umemtandikia. Akaambia mwamjua nani ule? Ule alikuwa rafiki yake Khadija, na mimi natekeleza ahadi ya Khadija. Kwa hiyo amheshimu mwanamke Yahudi kwa sababu alikuwa ni rafiki yake Khadija. Hilo la kwanza. La pili, kila mwaka mtume alikuwa akichinja mbuzi, kila mwaka akichinja mbuzi, kisha akikata vipande pande, akisema wapelekeeni marafiki zake Khadija. Tumswalie mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Wanaume tukeni darasa, mahaba ndo hayo.
Allah.
Mahaba ndio. Wajua wanaume na mahaba mdomoni, na wanawake pia. Na wanawake pia utosheka kwa mahaba mdomoni. Wewe utakumweza mke wako kwamba nakupenda, I love you, ataona raha. Mwambie silali, sili, sinwi, nakupenda. Hivi watakubali kwa hiyo huli ulale wewe. Na wewe fanya yote haya. Wala walala wana watu, lakini mwambie ati silali alfajiri uswali, ulali vipi? Hata kama ulala ingekuwaje? Hulali alfajiri. Na wewe kubali kwa halali na alfajiri aswali. Ati sili mwekee ugali kilo mzima ataipija. Hali na kila takula kilo ngapi? Ati sisikii. Kwani ukiziwi wewe usikii? Sioni, mbona ushiki mkono? Lakini basi wanawake wenyewe uridhika. Sasa mtume Kwa kuwa ampenda, akikata ile nyama akiwapelekea marafiki zake Khadija, kumkumbuka Khadija. Haya la mwisho tukimalizia, Mtume alipokwenda Fathi Makka, Khadija amekufa Makka, huko angalie nyumba mzuri ashuke. Alikataa nyumba zote za Maka na mahali kote watu wamtaka shukie, akasema hema langu nipelekeeni maziarani katika Hajuni, katika kaburi la Sayyidatina Khadija. Tumswalieni Mtume.
Allahumma salli.
Haya ndio mahaba. Hema likaenda mpaka maziarani, kaburi la Khadija liko hivi, likafungwa hema, kisha Mtume angalia, ampenda mpaka amekufa, amekwenda maziarani. Tena baada ya kufungwa, sio amekwenda kumzuru, wewe mke wako atafuatia hujamtilia. Yeye amekwenda katika lile hema akalala pale mpaka asubuhi. Tumswalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa nini Mtume ndiye alale maziarani? Kwa sababu mahaba ya Khadija. Hakuogopa maziara, hakuogopa mahali pazuri kwa sababu ya Khadija. Haya ndio mahaba. Kwa hiyo na nyinyi, wajala bainakum mawaddatan wa rahma, muhimu muwe na mahaba ya ume zenu na ume zenu wema. Tuweni kama Khadija. Sisi tumuigize Mtume, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na nyinyi mumuigize nani? Khadija. Ukifanya hivyo, Khadija amesimamia Mtume kwa nyumba, kwani Khadija alikuwa akichukua chakula akimpakisha Mtume kwenye jabali. Mtume Gharu Hira, Mtume katika jabali, kulipanda ile jabali masaa mawili ama matatu. Khadija achukua chakula atia katika chombo, apanda nalo mlimani, ampelekea Rasulullah. Kale mahaba. Wewe kwamba mke wako lete chai tu dukani, wewe mzidi nawe, eh? Si ulete mwenyewe kama kisa maarufu unachokitoa. Ule mmoja alimwambia mke wake, alikuja nyumbani, mume amechoka jioni, akamwambia mke wangu, shakitoa mara nyingi, akamwambia mke wangu, naomba unipikie chai. Ataka chai, mwanaume amechoka, ataka chai. Basi yule mwanamke alimwambiaje? Mume wangu umezidi, si upike mwenyewe pangu upike mimi. Akamwambia umeambia nini? Umezidi mpaka pika chai mwenyewe. Akamwambia sikiza, mimi nimezidi na kwa mke pia nitazidisha pia. Simezidi, batazidisha na mke mwingine. Yule mwanamke alipoona mume wake asema atazidisha mke mwingine, basi alibadilisha lugha. Samahani mume wangu, wataka chai ya rangi, wataka chai ya maziwa, chai yote utakayo nitakupikia mimi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.